Siku moja usiku nililala, nikamuuliza mume wangu, huku umefuata nini? Hakunijibu kitu. Asubuhi yake akaniuliza, kwa nini uliuliza swali? Nikasema naona yani maisha magumu.
Miguu yote ikavunja, wa kulia na wa kushoto. Nikaa sasa kuomba msaada. Abiria wale waliokuwa wameshuka kwenye gari wakaja pale wakaanza kunitoa takriban kama dakika 45 wanapiga jeki na kunitoa. Ndipo nilipojitambua kumbe nimeumia. Mguu wa kulia niliumia, ulivunjika kwenye paja, na mguu wa kushoto ulivunjika, Waswahili wanasema kwenye ugoko. Kwa majina naitwa ndugu Christopher Adolf Lipamba, ni mwenyeji wa kusini huko, ni Mmakonde, lakini kwa bahati nzuri niko Liwale hapa, ni mhamiaji. Nilikuwa nikiishi Dar es Salaam nikifanya biashara zangu huko za gari. Nimeanza gari Dar es Salaam nikiwa natoka Mbagala na Mtongani na kwenda Kisiju. Nimefanya hiyo kazi siku nyingi, nikaona nibadilishe maisha nije huko, lakini ikiwa wakati huo huo nimeokoka nampenda Yesu, nikiwa nikishiriki kwa Maji Matitu kwenye kanisa la Askofu Sylvester Gamanywa. Na Liwale hapa nimekuja na wokovu wangu, nikawa nikiabudu katika kanisa la mchungaji na sasa hivi ni Askofu Matayo Kisanga EAGT. Namshukuru Mungu, nilivyofika hapa sikuwa nimewaza chochote, nikiwa nafanya biashara na Mungu wangu naendelea naye, ndipo nikakutwa na matatizo haya ya ajali. Ilikuwa 2019 mwezi wa 7 tarehe 30, tena siku ambayo Jumapili yake tulitoka kusherehekea ndoa ya mwenzetu mmoja. Basi baada ya ile sherehe, siku ya pili yake nikachukua safari kwenda kijijini. Ndipo nilipofika njiani nikaona, mbona leo safari na sita sita, kuna nini? Lakini Mungu ni mwema, nikaendelea na safari. Nilipofika sehemu nikajikuta Roho ananishuhudia ndivyo sivyo, lakini nikasema hapana, nikazidi kupambana. Unaona, ndipo nilipofika sehemu nikasema hata kwa nini nakuwa hivi? Kuna mlima mmoja kubwa sana, mteremko huo wa kwenda Makata, wenyeji wa Liwale wanaujua. Ndipo nikasema jamani, abiria mliojaa kwenye gari, kwa sababu ni dereva mzuri toka nilikotoka mpaka nafika Liwale, nimefanya huduma hiyo. Siku ya leo gari mimi sielewelewi, naomba mpungue kwenye gari, na kwa sababu tatizo limetukuta safarini, basi niteremke peke yangu, tukifika mbele ndipo mtapanda kwenye gari. Basi nikateremka taratibu, ndipo nilipofika katikati, breki zile zilikataa. Baada ya kukataa, kilichotokea, kama dereva mzoefu lazima unajua gari hii sasa imekataa. Dereva yote anayeniona anajua hilo. Nilichokifanya basi kwa juhudi nikasali, nikasema katika jina la Yesu najikabidhi mikono mwako. Unaona, na USHUHUDA huu unaotoa hata kwa mwingine anaweza kufanya hivyo, kwamba linapokuta tatizo unapomtaja Yesu. Siku hiyo ndipo nilipoona wokovu wa Mungu unatimia kwangu. Pale sikuwa na ufahamu mwingine zaidi ya kuiongoza gari mpaka chini. Lengo langu nifikishe chini kule, labda ya wokovu wote au ukombozi wote, au naweza nikajitahidi kwa kadri ya kibinadamu nifanikiwe, lakini ilishindikana. Lakini huwezi kuamini, Mungu alifanya jambo la ajabu. Ile gari ilienda kugonga kwenye karavati kama mnavyoona kwenye picha, iligeuka ikazunguka mapia. Abiria wawili walikutwa nje ya chombo kile wakiwa hawajaumia popote. Basi mimi kwenye steering pale nikiwa najijua ni mzima, kumbe dashboard ile imekuja imenibana, miguu yote ikavunja, wa kulia na wa kushoto. Nikaa sasa kuomba msaada. Abiria wale waliokuwa wameshuka kwenye gari wakaja pale wakaanza kunitoa takriban kama dakika 45 wanapiga jeki na kunitoa. Ndipo nilipojitambua kumbe nimeumia. Mguu wa kulia niliumia, ulivunjika kwenye paja, na mguu wa kushoto ulivunjika, Waswahili wanasema kwenye ugoko.
Ndipo nikanyanyuliwa nikapelekwa kwenye ambulance mpaka hospitali ya Liwale, nikapata huduma ya kwanza. Basi siku ya pili watumishi wakaja pale wakafanya msaada, wakanipeleka mpaka Nyangao. Nyangao ndiko nilikopata huduma ya operation. Nilikaa kitu kama majuma matatu, nikawa nimewekewa vyuma, basi nikarudi Liwale. Ndipo niliporudi nyumbani palikuwa kama vile ni sehemu ambayo huwezi kuamini, anakuja huyu anazawadia, anakuja mpaka leo ninatimiza sasa miaka 2 na miezi 5. Natembea, lakini si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe na Bwana Yesu Kristo aliyenijalia kuniponya. Kwa sababu kwa maombi leo hii mimi nasimama, leo hii nathubutu hata kutembea. Na mke wangu ambaye ndiye amejitahidi kwa kweli, maana nimepata mke mwaminifu, maana anasema chema kiko kwa Mungu, na ni kweli nimeamini watumishi, chema kiko kwa Mungu. Amepambana katika hali hiyo miaka 2 kitandani, siinuki, sifanyi chochote. Najua uponyaji Mungu anatoa, lakini si kwa siku moja. Maana kwa imani unaweza kusema sasa Mungu ni mwazi, sasa na faida gani, mbona mimi siponi leo? Lakini naamini toka ile siku ya kwanza mimi nilishapona kwa kupitia maarifa wanadamu hawa, na leo unavyoniona hapa nathubutu hata kutikisa mashine hii na kupata viriziki kidogo kidogo na kula na watoto, maana nina watoto 4 na wote wanasoma. Lakini nashukuru tukapata na maarifa mpaka leo hii tupo mpaka hapa. Kusema ukweli, gari ile haikufai tena kitu, maana ilikatwa scraper pale pale, na ilifanya maamuzi magumu na mke wangu, nikasema hii gari afadhali tu iuzwe scraper. Kwa hiyo pale kilichopona kilipona engine, ikapona na gearbox pamoja na diff. Sasa hivi ndivyo vilivyoonekana vilikuwa na thamani. Akakubali kununua ile gari kwa hasara ya 2,500,000. Hiyo ndio ikanisaidia na mimi matibabu ya haraka haraka nikiwa kule hospitali. Kwa hiyo kwa kifupi ile gari iliteketea pale pale, haikufai tena. Ndipo niliporudi sasa kwa kile kiasi kidogo kilichobaki, kuwa na mke aliye bora, basi akachukua mtaji ule akaanza kuuendeleza, tukawa tunapata riziki ya kula na watoto na akanawasomesha mpaka sasa hivi niko hapa. Kuhusu swala la ushuhuda huu, najua utawagusa wengi, na hapa tunamuinua Mungu. Maana Mungu anaonekana katika shuhuda. Wako watu ambao mimi walinitia moyo hata ambao hawakuokoka. Takumbuka neno moja alizungumza ndugu yangu moja, akasema, Mzee Lipamba, naomba ujikubali. Lile neno nilivyolichukua nililifanyia kazi, nikalala nikatafakari, nijikubali. Sasa mimi ni mtu ambaye nina maumivu makali kama mnavyojua ajali, na maumivu makali. Sasa nitajitia moyo vipi? Na mapito haya na yale, watoto wanahitaji huduma na siwezi tena kunyanyuka. Lakini nilipopata moyo wa lile neno la kusema jikubali, na kweli nilikubali, nikaanza kuomba sasa. Na unapokuwa na tatizo, hata ile maombi huwa yanakata, yanafanyika kazi. Kama kulikuwa na akiba maombi siku ya nyuma, basi ndio hivyo. Lakini kwa imani niliinuka, na hii itanisaidia, namsaidia na mtu mwingine kwamba kumbe unapoomba unajiwekea hazina ya kitu mbele kitakachokuwa, kwa sababu hujui ya kesho. Lakini katika hili mimi nilimshukuru Mungu hata kumpata mke mwenye moyo, maana naye ni nafasi ya pekee. Unaweza kumpata mke akakutoroka hata kama kaokoka, lakini ninamshukuru Mungu kwamba alimsimamisha mke wangu huyu Claudia, maana sipendi kukusahau jina lake. Amefanya kazi si ya kawaida, na siwezi kusema kwamba mtu anamdharau mwanamke. Ushuhuda huo mimi siwezi kuukaribisha. Mwanamke ni mtu wa muhimu, unaona. Kwa hiyo ninavotia moyo, namtia moyo kwamba ushuhuda huu, unapopata shida usikate tamaa, na unapokuwa kwenye tatizo mtangulize Mungu. Niliwahi kupata mimi siku moja nikiwa Dar es Salaam, nilitekwa, walitaka kunyang'anya pikipiki na pikipiki yangu sana la jiji. Lakini nilichofanya katika tukio lile, nilisema katika jina la Yesu, na kweli ukombozi niliuona. Sikupigwa panga, na ilikuwa ni maeneo ya Muhimbili, maeneo ya Upanga, ilikuwa ni saa 4 usiku. Sikupigwa panga na pikipiki ikapona. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya pili nilivyomtaja tena Yesu, nikaona tena ukombozi unakuja.
Katika tukio lile, na kweli leo mimi ni mzima, siwezi nikasema kwa akili yangu.
Kwa majina naitwa Claudia Michael Ukoro. Ila kwa sasa hivi naitwa Claudia Christopher Lipamba. Mimi toka nimekuja hapa katika wilaya ya Liwale, nilifuata mume wangu wakati kipindi tunakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipokuja nimekaa takribani miaka 2 au 3 hivi. Nikasafiri nikaondoka Dar es Salaam, nilimfuata kijana wangu wa mwisho, nilimleta kwa ajili ya uhamisho. Siku ambayo ninafika, mume wangu alikuwa ndo alinipigia simu anaenda kijijini huko ambako anaenda na gari. Kwa hiyo nilipofika tu Liwale, nikapigiwa simu kwamba mume wako amepata ajali, njoo hospitali. Kwa kweli nilikuwa nimechukua bajaji, niko na yule kijana wangu. Nafika maeneo ya pale hospitali, akatoka kijana mmoja akaja akanipokea. Akaniambia, mama jikaze. Kuna nini? Mume wako hali yake mbaya. Imekuwaje ajali? Pale pale nilimwambia Mungu nitie nguvu. Na kweli Mungu alionekana akanitia nguvu. Imekuwaje? Na akanieleza kwamba yuko theater. Sawa, hali yake sio nzuri. Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi ngoja sana niende nyumbani. Ni kweli yule wa bajaji kwa kweli alikuwa na moyo. Akaja akanikimbiza nyumbani, nikaja kumweka yule kijana na vitu nilivyokuwa navyo, nikaenda tena hospitali. Kufika pale namshukuru Mungu kwa kweli, huku Liwale tumekuja sisi ni wageni, lakini tulimuona Mungu sana. Watu wa Mungu walikuja pale. Yaani si kama ni kanisa langu tu, mimi nasema watu wengi wale, washirika wengi ambao wameokoka walikuja pale, nikawakuta pale. Kwa bahati nzuri nikaenda kuonana naye mume wangu, vipi? Akanieleza kwamba nimeumia. Sikuongea kitu. Nilizidi kumuomba Mungu anitie nguvu. Kwa hiyo ile ajali ilitokea pale, watu wengi waliiona na kwamba yani wengi wakashuhudia kwamba ile ajali hajatoka mtu. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba mume wangu baada ya kupokelewa pale, siku ya pili yake huduma za pale zilivyokafanyika ya haraka haraka, ikabidi kusafirishwa kwenda hospitali kubwa ya Nyangao. Namshukuru Mungu kwamba yani kipindi nilichokaa chote Mungu alisimama akitutetea. Pale tulipokuwa hatuna kitu, tulimuona Mungu akionekanika juu yetu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili hata mtumishi wa Mungu alikuwa anatia moyo watu ili nini kutusaidia. Ni kwa kweli kama ajali inapotokea unakuwa hauna kitu. Lakini pale pale tunamshukuru Mungu tulipata pesa na gari lile pale lilipokuwa limepata ajali, watu nao wakawa na yani kitendo cha kufanyika tu tokea ajali tu. Yani kuna watu wengine ambao nini waliingilia pale wakawa wanavichukua vile vitu, wanafungua baadhi ya vitu wanatoa. Ndio mume wangu akanishirikisha kwamba inabidi gari hilo tuziuze kwa sababu halifai tena, limeshakuwa scraper. Basi ile gari tukampata mtu akalinunua, tukapata hela ya kutibiwa pale, akafanyiwa operation. Tulivyofika hapa, saa nyingine tulikuwa hatuna kitu, majirani zetu pia walitusaidia. Kwanza walikuwa wanaona kama ni muujiza, wakisema kwamba huyu mzee amekufa. Watu wananipigia simu kabisa, wanasema kabisa huyu mzee amepona. Lakini tunamshukuru Mungu, tulivyofika hapa wengi walikuwa wanashangaa, wanastaajabu kweli gari lile watu wanaoliona lile. Hapa sijui kama ametoka mtu. Basi ndio maisha akawa hivyo, tunakaa tunaenda hospitali mpaka katolewa vile vyuma, mpaka sasa hivi Mungu amemuinua, anaendelea vizuri, hata kama ndio hivyo tena miguu yake, mguu mmoja ndio una shida sana, lakini yani ule mpango wa kusema sio atakunywa dawa kila siku kila siku akawa hana. Hatumii tena sasa hivi. Kwa hiyo na mimi ushuhuda wangu kwamba yani jamani, katika mapito unayopitia sisi ambao Mungu ametuchagua tusiache kumuomba Mungu na wala tusikate tamaa. Kwa hiyo na mimi pia namshukuru Mungu, nimeanzisha kibiashara sokoni, nimepata kimeza, basi nauza nyanya nyanya na vitu vingine vingine. Pia namshukuru Mungu kwa sababu Mungu hakutuacha, bado anaendelea kutupigania. Na katika biashara hiyo hiyo pia namshukuru Mungu kwa sababu nikimuomba Mungu, Mungu anafanya. Watoto wangu wanaenda shule na tunaishi vizuri. Pia nashukuru hata mchungaji wangu, hata na wachungaji wengine pia wakija pale wanatutia moyo. Umeona? Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kwa yani Kwa kipindi tulichokuwa tunapitia kilikuwa kigumu, mpaka siku moja usiku nililala nikamuuliza mume wangu, huku umefuata nini? Hakunijibu kitu. Asubuhi yake akaniuliza, kwa nini uliuliza swali? Nikasema naona yani maisha magumu. Na kwetu tukiangalia sisi huku ni wageni, hatuna ndugu. Lakini nasema mtu popote unapoishi pale, jamani, kama umeokoka unapata ndugu waliokuwa karibu wanakusaidia. Ndugu zetu hao, yani pale ninapowaza asubuhi yake nakutana na mtu anakuja anatusaidia vitu. Kweli tulikuwa hatuna kitu chochote. Na pia nawashauri kwamba wanandoa, mwenzako unapomuona anapitia kipindi kigumu, usichukue hatua ya kumwacha mwenzako kipindi kigumu, inabidi umsaidie. Ni kweli ilikuwa ni vigumu sana, mtu atembei, afanye chochote, kila kitu hapo hapo. Yaani usimuache, MUNGU anafanya juu yako. Kweli mimi namshukuru MUNGU kwamba yale yote niliyokuwa nayafanya, nilikuwa naona kwa akili zangu nilikuwa siwezi, nilifika hatua mpaka nikasema yani sijui nifanyeje. Lakini sikuwa na jinsi, najua huu ni msalaba wangu. Sababu niliapa madhabahuni siwezi nikamuacha. MUNGU akaendelea kunitia nguvu mpaka sasa hivi tunaendelea hivi kama hivi tunafanya biashara. Changamoto kweli katika biashara ni nyingi, saa nyingine biashara inakuwa haitoki hivi. Siachi kumuomba MUNGU. MUNGU anafanya siku ya pili. MUNGU anafanya na tunaendelea na maisha kama hivi tulivyo sasa hivi.